Leo tuko na story kubwa ambayo ina trend leo hii ni kuhusiana na Niffer, Niffer Cosmetics ambaye ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambao wana trend nchini Tanzania na of course they are doing well. Asubuhi kulikuwa na video clips ambazo zimesambaa zikionyesha watu hao wakifikishwa mahakamani, yeye pamoja na wenzake kwa kosa la uhaini. Of course hii kesi imekuwa ikitajwa sana kwenye siku mbalimbali za masuala ya hukumu na nini, zimekuwa ikitajwa sana na wakienda gerezani na kurudi gerezani na kurudi, of course. Lakini leo imefikia tamati. Kwa hiyo Niffer ameachiwa pamoja na wenzie, lakini pia watu maarufu ambao walikuwepo, kuna mshikaji anaitwa Mika Chavara, lakini na yeye Niffer Cosmetics. Ikumbuke tu kwamba wimbi la vijana wengine ambao walipata na shida hiyo ni waliachiwa wiki iliyopita, pamoja na yule mshikaji alikuwa amevaa boxer, na watu wengine wengi ambao walikuwa pengine serikali imeamua iwasamehe kwa makosa ambayo wameyafanya. So Niffer tunasubiri kauli yake ya kwanza kabisa baada ya kutoka gerezani, atazungumza kitu gani, lakini pia of course aelezee namna ambavyo serikali imemuonea huruma ya kumwachia kwa kosa. Mara mashtaka ni mazito of course ambayo yamekuwa yakimkabili Niffer Cosmetics. Kwa hiyo tuzidi kuwa watulivu, tuone namna gani ambavyo watazungumza na wata behave, kwa sababu ukishatolewa kule inabidi ubehave vile ambavyo masharti ambao wamekupa na nini, umeona, ili kwa sababu usiende kufanya kitu ambacho pengine kilikufanya ukapelekwa gerezani. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Hii ni NTV.